Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Shimon Peres, muasisi wa mwisho wa Israel, amefariki dunia. Rambirambi kote duniani zamiminika kwa mshindi huyo wa tuzo ya Nobel. Takriban vijana milioni 11 huhaha kutafuta kazi kusini mwa jangwa la Sahara. Wahitimu wa vyuo vikuu ndio hali mbaya zaidi. Uchunguzi wabaini kuwa makombora kutoka Urusi yalitumika kudungua ndege ya Malaysia mwaka 2014.
Kwenye michezo, usiku mwingine wa misisimko viwanjani, ligi ya klabu bingwa Ulaya. Hapa London, mechi kati ya Arsenal na Basel ya Uswizi inakutanisha kaka wawili, Granit Xhaka na Taulant Xhaka. Wazazi wao ni miongoni mwa mashabiki uwanjani.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Kati ya waanzilishi wa taifa la Israel, Shimon Peres ameaga dunia leo akiwa na umri wa miaka 93. Aliweza kuhudumu kama waziri mkuu kwa mihula miwili na baadaye kama rais. Hata hivyo, anakumbukwa sana kwa kusaidia kuanzisha azimio la amani la Oslo na akiunga mkono uwezekano wa kuwepo mataifa mawili, Israel na Palestina, ili kutatua mzozo kati ya pande zote mbili. Rais wa Marekani Barack Obama ni kati ya viongozi watakaohudhuria mazishi yake siku ya Ijumaa. Alex Muridhi anaelezea zaidi juu ya maisha ya Shimon Peres.
Wakati Marekani ilipowakutanisha viongozi wa Israeli na Palestina pamoja katika kutia saini azimio la Oslo katika miaka ya 90, makubaliano yao ya kwanza ya amani kati yao alikuwepo Shimon Peres. Kinyume na matumaini, azimio hilo halikutimiza yaliyotazamiwa, lakini hakuna aliyeelezea ahadi hiyo kwa njia bora zaidi kumshinda Peres.
What we are doing today is more than signing an agreement.
Kile tunachokifanya leo ni zaidi ya kutia saini tu makubaliano.
It is a revolution.
Ni mageuzi. Jana ilikuwa ni ndoto, leo ni uwajibikaji.
Yesterday, a dream. Today, a commitment.
Kazi yake katika makubaliano hayo ilimfanya kuwa mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel mwaka 1994. Shimon Peres alizaliwa Poland na alifika katika ardhi takatifu akiwa mtoto katika miaka ya 30. Kama mwanzilishi, David Ben Gurion alitoa mwelekezo wa taifa jipya la Israel. Peres akifanya kazi kimya kimya katika makubaliano mbalimbali ya silaha na ambayo yaliifanya Israel kufahamika kwa nguvu za kijeshi. Akawa ni kigogo wa mpango wa nuklia wa Israel. Kinu cha Dimona hasa kilijengwa kutokana na uhodari wake katika kufanya mashauri. Israel iliadhimisha mafanikio yake makubwa kama waziri wa ulinzi mwaka 1976, hasa shambulio katika uwanja wa ndege wa Entebbe, Uganda, kuwaokoa mateka wa Israel waliozuiliwa chini ya bunduki za magaidi wa Kipalestina na Wajerumani. Kadri mabadiliko yalivyofanyika katika maisha yake marefu, maoni ya Shimon Peres yakabadilika pia. Alikuwa ni kati ya wale walioidhinisha makao ya walowezi wa Kiyahudi katika ardhi ya Wapalestina katika ufuko wa Magharibi, lakini baadaye akayafikiria kama kizuizi cha amani. Hali hiyo ya kubadilisha mawazo ni jambo ambalo wapiga kura Israel hawakuyatazamia, hasa kwa mtu aliyetazamiwa kuwa na msimamo thabiti, kinyume na wapinzani wake majenerali waliostaafu. Kamwe hakushinda moja kwa moja katika uchaguzi, lakini aliwahi kuongoza katika mihula miwili na kwa muda mfupi kama waziri mkuu. Lakini maisha yake ya kikazi kwa muda mrefu yalikuwa na tukio muhimu. Alikuwa bado akihudumu kama rais alipoadhimisha siku yake ya kuzaliwa alipotimia umri wa miaka 90 na akiwa rais mwenye umri wa juu zaidi ulimwenguni wakati huo. Bado alikuwa anawaza juu ya siku zijazo, akiwa na matumaini ya amani. Alex Mureithi, BBC.
Mwili wake kiongozi huyo na mshindi wa tuzo ya Nobel utalazwa kwenye bunge la Israel siku ya Alhamis kuruhusu umma kutoa heshima zao za mwisho. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Marekani imemsafirisha Mnyarwanda anayeshukiwa kufanya mauaji ya kimbari nchini Rwanda. Leopold Munyakazi ametuhumiwa kuamrisha wanamgambo wa Kihutu kuwasaka Watutsi, lakini amekanusha madai hayo. Alikimbilia nchini Marekani miaka 12 iliyopita na alikuwa mhadhiri katika chuo kikuu. Alipigania kwa muda mrefu sana kupata hifadhi nchini Marekani, wakati Rwanda nayo ikidai arejeshwe nchini. Idara za usalama Georgia zimeanzisha uchunguzi kuhusu njama ya mapinduzi inayodaiwa kufanywa na rais wa zamani Mikhail Saakashvili na wajumbe wengine wa chama kikuu cha upinzani siku 10 kabla ya uchaguzi mkuu wa Georgia. Hatua hii inatokana na kuibuka kwa kanda kupitia mitandao ya kijamii iliyorekodiwa inayodaiwa wanasiasa hao walikuwa wakijadili mipango ya kuipindua serikali. Uhalisi wa kanda hii bado haukuthibitishwa. Shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch limesema wafungwa katika moja ya jela yenye sifa mbaya nchini Misri hutendewa maovu na kuteswa mara kwa mara. Wafungwa katika jela ya Tora mjini Cairo wameelezea namna wanavyopigwa, kuwekwa na njaa na kulazwa katika vyumba vidogo visivyo na madirisha. Inaaminiwa hali hii ndio iliyosababisha vifo vya wafungwa wa kisiasa 6 mwaka uliopita. Kila mwaka vijana wapatao milioni 11 hutafuta kazi kusini mwa jangwa la Sahara. Ukosefu wa ajira kwa wahitimu wa vyuo vikuu ni moja ya changamoto kubwa barani Afrika. Na hali si nzuri kwa sababu Afrika ina idadi ya vijana inayokuwa kwa kasi duniani. Utafiti uliofanywa na taasisi ya British Council mjini Nairobi umetazama changamoto za ajira kwa wahitimu na vile vile nafasi za vyuo vikuu nchini Ghana, Nigeria, Kenya na Afrika Kusini. Utafiti huo umebaini kuwa zaidi ya asilimia 23 ya wahitimu nchini Nigeria hawajaweza kupata kazi. Pia utafiti umekadiria kuwa wahitimu huchukua takriban miaka 5 kupata ajira nchini Kenya. Wakati hakuna takwimu rasmi za idadi halisi ya wahitimu wasio na kazi nchini Ghana, ukosefu wa ajira kwa vijana ni asilimia 41. Kuzungumza kwa kina kuhusu swala hilo, naungana na Esther Njeri kutoka Nairobi ambaye amehitimu tangu mwaka jana, na vile vile Vincent Minja, mkurugenzi mkuu wa hoteli ya kitalii jijini Dar es Salaam. Karibuni sana. Tuanze na Vincent kutoka Dar es Salaam. Kwa nini nyinyi waajiri hampendi kuajiri vijana wanaotoka vyuoni?
Sio kwamba hatupendi kuajiri vijana wanaotoka vyuoni, ni kwanza ajira zenyewe hazipo. Alafu cha pili, elimu yetu sasa hivi ambayo inatolewa na vyuo nyingi ni ya kinadharia. Kwa hiyo mtu ambaye anatoka moja kwa moja kutoka chuoni ni ngumu sana kumwajiri kwa sababu hana experience yoyote ile. Na mfumo wetu wa elimu hautoi nafasi kwa hawa wanafunzi kuweza kupata nafasi ya kufanya masomo kwa vitendo katika elimu zao. Kwa hiyo unakuta mtu amesoma tu kwenye vitabu, amesoma tu theory, alafu akija ukisema mwajiri, ina maana wewe uanze kumfundisha.
Lakini Vincent, kwa kifupi tu kabla sijaenda kwa Esther, lakini kama hamjawaajiri watapata wapi huo uzoefu?
Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba
Si inatakiwa mwajiri ndo apate huo uzoefu?
ni kweli mtu anatakiwa ajiriwe apate uzoefu, lakini kama anavyosema kwamba ajira ni chache. Kama ajira ni chache, wanakuja watu labda 500 kwenye nafasi mbili, si lazima unachukua yule ambaye ni best. Sasa utaacha mtu ambaye ana uzoefu wa miaka 5 au 3 kwenye ile kazi, uchukue mtu wa kumfundisha.
Haya, Esther tu.
Hii ni demand and supply tu.
Vincent, ngoja tuende kwa Esther. Esther, takwimu zinaonyesha wahitimu wa Kenya ambapo wewe ndio ulipo huchukua miaka 5 kupata ajira. Unajisikiaje ukiona takwimu kama hizo?
Ni sad, eh? It's very sad because we are from school, we have the skills and everything, na bado inakuwa ngumu.
Ehe, Kiswahili tafadhali Esther. Naam.
Namaanisha ni ngumu sana kwetu kwa sababu tumetoka shule, tumefunzwa, tumefanya practicals and everything, na bado inakuwa ngumu kupata kazi kwa sababu wanataka experience, na experience tunaweza ipata tu wakitupa nafasi.
Na umemsikia Vincent, lakini anasema kwamba mashuleni, vyuoni hamfundishwi namna ya kuja kufanya kazi. Ni kweli?
Nimempata na somehow kuna ukweli, lakini katika shule kuna wakati tunaenda internship.
So internship tunaenda tunafanya whatever wanafanya pia huko kwenye kazi, so tuko na experience pia.
Labda nirudi kwa Vincent. Vincent, katika nchi nyingi zilizoendelea kuna utaratibu wa kutoa uzoefu wa kazi kwa vijana hasa wanaosoma, lakini katika nchi zetu utaratibu huu ni mgumu sana. Kwa nini? Kwa nini msianzishe jambo kama hilo?
Sisi kama Tanzania private sector tunapenda sana kufanya hivyo, lakini hii inaanzia kwenye mfumo wenyewe wa elimu. Mfumo wa elimu ndio ambao hautoi nafasi, na ujue kwamba mafunzo kwa vitendo yana gharama kubwa sana. Kwa hiyo mara nyingi hata ukiangalia kwenye serikali zetu kama hapa Tanzania, mara nyingi sana unakuta wanafunzi saa nyingine wanagoma kwamba hatujapewa hela za kwenda field. Hela za kwenda field zinachelewa. Kwa hiyo hii yote ukiangalia ina athari kubwa sana. Muda wenyewe wanaopangiwa kwenda field ni mdogo sana. Wale walimu ambao wanatakiwa wafuatilie wakiwa field kuhakikisha kwamba wamefika na wanafuata taratibu za pale alikowekwa, vile vile wale walimu wenyewe hawana hela za kuwapeleka kule wanafunzi waliko kwenda kuwakagua. Tuna experience ya watu wengi sana wa trainee au wanaofanya mazoezi. Unakuta mtu anakuja hana mtu wa kumfuatilia, na saa nyingine anakuja anaamua kufanya baadhi ya department nyingine haendi, na kinachofanyika tu ni shule inatuma karatasi mumjazie kwamba amefanya field.
Kwa hiyo Vincent, kwa kifupi tu, akija mtu anataka kupata uzoefu bila kumlipa chochote, mtampa hiyo fursa?
Kwa mwisho wa siku haya mazingira yote, yes, Tunawapa fursa. Wanakuja kwenye vyuo tunawapa fursa, lakini ni wachache sana ukilinganisha na idadi ya wanafunzi ambao wapo. Na vile vile wanafunzi wenyewe.
Esther, mwaka mzima.
Yes.
Asante Vincent, tunahamia kwa Esther. Esther, mwaka mzima sasa huna kazi, unajikimu vipi kimaisha?
Ninafanya volunteering, kujitolea kwa kutolipwa. Lakini pia ninajisaidia kufanya biashara kidogo kidogo.
Aha, kwa hiyo elimu ya chuo imekusaidia kidogo kuweza hata kujiajiri mwenyewe, sio?
Lakini ingekuwa vyema kama ya kidogo. Lakini ingekuwa vyema kama hata wakati tunafanya hayo mazoezi internship wanatupa at least kitu kidogo ya kujiendeleza. At least hata ukitoka nyumbani kwenda hapo unakuwa motivated, unakuwa na motisha.
Shukran sana. Huyo ni Esther Njeri kutoka Nairobi ambaye amehitimu na ana mwaka sasa bado hajapata kazi, na vile vile tulikuwa naye Vincent Minja, mkurugenzi mkuu wa hoteli ya kitalii jijini Dar es Salaam. Shukran sana. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Rambirambi zaendelea kumiminika kutokana na kifo cha Shimon Peres, mwanasiasa mkongwe wa Israel aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 93. Utafiti uliofanywa na taasisi ya British Council mjini Nairobi umetazama changamoto za ajira kwa wahitimu na vile vile nafasi za vyuo vikuu nchini Ghana, Nigeria, Kenya na Afrika Kusini. Matumizi ya drones, ndege au vifaa visivyo na rubani yanazidi kuongezeka barani Afrika, kuanzia kwenye kupiga picha za filamu hadi kwenye hifadhi na ujenzi. Watumiaji wanajaribu kubuni njia mbalimbali za kuitumia teknolojia hii, lakini serikali nyingi barani humo zina wasiwasi kuhusu usalama na zimeanza kufuatilia kwa kina marubani wanaoziendesha. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Pwani ya kuvutia ya Kenya kama inavyoonekana kutokea angani. Picha hizi zilipigwa kwa drones, ndege au vifaa visivyo na rubani na vinaendeshwa kwa rimoti. Lakini leo utakuwa unavunja sheria ikiwa utarusha angani moja ya vifaa kama hivi. Ndege hizi aina ya drones zinazidi kuwa maarufu, lakini katika nchi nyingi za Afrika kuna sheria zinazozuia kuzirusha au zinadhibitiwa. Kurusha drone nchini Kenya unahitaji kupata kibali kwanza Wizara ya Ulinzi na pia mamlaka ya anga. Mamlaka zinasema kila kifaa cha aina hii lazima kisajiliwe mpaka hapo kutakapokuwa na sheria nzuri za udhibiti wake. Lakini baadhi ya wenye shauku ya ndege hizi wanalalamika kuwa mchakato wa kuruhusu vifaa hivi kurushwa ni mgumu sana.
Lakini kwa nini?
Security is our number one concern because we need to know who you are, where you're coming from, what do you want to use that drone for.
Usalama ndio kipaumbele chetu muhimu, kwa sababu tunahitaji kujua wewe ni nani, umetoka wapi, kwa nini unataka kutumia drones hizi, kwa sababu vifaa na ndege hizi zina uwezo wa kubeba kamera za kisasa kabisa HD.
Because these drones are capable of carrying very, very high definition cameras so that you can perform spy missions.
Unaweza kwa mfano kufanyia ujasusi na zinaweza hata kubeba silaha.
Yes. They can even carry weapons.
Hata hivyo, wapinzani wa dhana hii bila shaka wana mtazamo tofauti. Nigeria hivi karibuni ililegeza sheria zake na kufanya angalau rahisi kwa makampuni kutumia drones.
Ukiwaruhusu watu kujaribu teknolojia mpya, kuna nafasi kubwa ya kuweza kugundua vitu vya kushangaza kabisa. Kimsingi, moja ya vitu ambavyo timu yetu inavifanya ni kuzisaidia kampuni za ujenzi kwenye kazi zao tulipogundua kwamba ndege au vifaa hivi vinaweza kufanya hivyo.
Ndege ama vifaa hivi vinaweza kusaidia kutoa mtazamo wa kipekee ambao unaweza kuleta maendeleo muhimu kote barani Afrika iwapo zitaruhusiwa kutumika angani. Zawadi Machibya, BBC.
Jopo la wachunguzi wa pamoja waliokuwa wakichunguza sababu ya ndege ya Malaysia iliyodondoka nchini Ukraine mwaka 2014 wamesema kuwa uchunguzi wao umeonyesha makombora kutoka Urusi yalitumika kuidungua ndege hiyo. Wamekuwa wakitoa matokeo ya awali ya uchunguzi wao kupitia mkutano wao na waandishi wa habari nchini Uholanzi. Esther Muhisa anaripoti.
Baada ya miaka miwili ya mawazo, angalau sasa ndugu wa wale waliopoteza maisha wana baadhi ya majibu. Wameelezwa kuwa makombora yaliyoangusha ndege hiyo yalirushwa kutoka katika eneo ambalo liko chini ya wanamgambo ambao wamejitenga. Baba wa kijana wa miaka 17 Elsmek, ambaye alikuwa akisafiri kwenye ndege hiyo, ni miongoni waliopewa taarifa fupi ya wachunguzi.
All kinds of proof. Telephone taps, even new raw material, radars, American information, classified information which they're not allowed to bring in the open here.
Wachunguzi wametuonyesha kila aina ya ushahidi, mawasiliano ya simu, hata baadhi ya vitu ikiwemo taarifa za rada, taarifa kutoka Marekani, hata zile ambazo nyingine haziwezi kuwekwa wazi hapa.
Watu 298 waliokuwa kwenye ndege hiyo aina ya Boeing 777 walipoteza maisha yao baada ya ndege hiyo kulipuka ikiwa angani ikitokea mjini Amsterdam kuelekea Kuala Lumpur. Mwaka jana, bodi ya usalama ya Uholanzi ilisema mizinga iliyotengenezwa na Urusi ilitumika kudungua ndege hiyo, lakini hawakusema ni wapi ilitokea.
Grote hoeveelheid bewijsmateriaal verzameld voor het vaststellen van de precieze afvuurlocatie.
Ila sasa wameonyesha ni wapi hasa ilipotokea.
Hieruit blijkt dat dit landbouwveld bij Pervomaisk zonder enige twijfel kan worden aangewezen als deze.
Urusi na wanamgambo waliojitenga wa mashariki mwa Ukraine wanasisitiza kuwa hakuna ambalo wamehusika nalo kwenye ajali ya ndege ya MH17.
Is neergeschoten door een raket uit de 983 38-serie,
Inaweza kuhitimishwa kwamba ndege ya MH17 ilidunguliwa tarehe 17 Julai mwaka 2014 majira ya saa 3 asubuhi na dakika 38, ikidunguliwa na mizinga aina ya Buk Trailer, na mizinga hii ilitoka kwenye eneo ambalo ni sehemu ya nchi ya Urusi, na baada ya kurushwa ilirudishwa kwenye eneo ambalo ni sehemu ya mipaka ya Urusi.
afgevuurd door een Buk Tailor. En dat deze Buk Tailor afkomstig is van het grondgebied van de Russische Federatie en na lancering weer terug gebracht naar het grondgebied van de Russische Federatie. Deze conclusie is voor een
Wachunguzi watatumia muda mwingine kiasi ili kuweza kuchapisha uchunguzi wao. Na mpaka hapo, ndugu waliopata mkasa huu wamehakikishiwa kuwa waendesha mashtaka hawatoacha hata chembe ya ukweli utakaowekwa wazi. Esther Namuhisa, BBC.
Hii ni BBC na mimi ni Zohra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Peter Musembi. Karibu Peter.
Ni kweli ni viwanjani, na michuano ya ligi ya klabu bingwa Ulaya inaendelea kwa usiku wa pili. Tuangalie mechi zinazopigwa. Mtanange mkubwa zaidi utakuwa kati ya Atletico Madrid na Bayern Munich, timu mbili zilizokutana nusu fainali msimu uliopita. Atletico walishinda mechi hiyo, na Bayern kwa kweli hawapendi kucheza nchini Hispania. Wameshaondolewa kwenye hatua ya nusu fainali mara tatu mtawalio na timu za Uhispania. Atletico walitetereka katika mwanzo wa msimu, wakatoka sare mechi mbili za kwanza, lakini tangu wakati huo wameshinda mechi 4 kati ya 5 walizocheza. Bayern nao wameshinda mechi 8 mtawalio wakiwa chini ya uongozi wa Carlo Ancelotti. Hapa London, Arsenal wanawapokea FC Basel ya Uswizi, na umuhimu wake ni kwamba inakutanisha kaka wawili, Granit Xhaka anayechezea Arsenal naye kaka yake Taulant yuko katika klabu ya Basel. Wazazi wao watakuwa miongoni mwa mashabiki uwanjani na imeripotiwa wao wataishabikia Basel, timu ya nyumbani. Celtic ya Uskochi baada ya kuchabangwa 7-0 na Barcelona watakuwa wanajaribu kuondoa aibu hiyo usiku huu, lakini kwa bahati mbaya wanawapokea Manchester City, timu inayofunzwa na aliyekuwa meneja wa Barcelona Pep Guardiola na ambaye ameisaidia City kushinda msururu wa mechi 10 mtawalio. Ila chochote kinawezekana. Celtic wanajipa faraja kwa kukumbuka walishinda Barcelona 2-0 mwaka 2012, mmoja wa wafungaji wakati huo akiwa Victor Wanyama. Hii hapa ni Ratiba kamili ya michuano ya leo kwingineko, katika kundi D, FC Rostov ya Urusi inawapokea PSV Eindhoven ya Uholanzi, huku kila timu ikitafuta kuzoa pointi kwa mara ya kwanza tangu kampeni ya ubingwa wa Ulaya msimu huu ilipoanza. Kuna mitanange mizito katika kundi C, Barcelona wako ugenini kukutana na Borussia Gladbach na wamekwenda bila mkali wao Lionel Messi anayeuguza jeraha. Aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya England Sam Allardyce ametimuliwa kwenye kibarua hicho baada ya kufikia makubaliano na chama cha soka nchini Uingereza. Kocha huyo maarufu kwa jina la Big Sam amedumu kwenye kazi hiyo kwa siku 67 tu. Hii imekuja ikiwa ni baada ya gazeti la The Daily Telegraph kuchapisha habari ya kiuchunguzi ambayo imemwonyesha Big Sam akijadiliana mpango wa kulipwa dola nusu milioni ili aweze kuwasaidia namna kampuni zao zinaweza kukwepa adhabu za umiliki watatu wa wachezaji. Bado haijajulikana ni nani hasa atakabidhiwa mikoba ya Sam Allardyce mpaka sasa, lakini baadhi ya mameneja wakiwemo Arsene Wenger wa Arsenal wanapewa nafasi ya kazi hiyo. Maafisa wawili wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki nchini Kenya wameshtakiwa mahakamani leo kwa makosa kadhaa, mkiwemo wizi wa fedha za umma na vifaa vya wachezaji kutoka wafadhili. Stephen Arap Soi, kiongozi wa ujumbe wa wanamichezo wa Kenya walioshiriki michezo mjini Rio, analaumiwa kwa wizi wa dola milioni nusu milioni zilizotengewa wanamichezo. Naye naibu mwenyekiti wa kamati hiyo NOC Pius Ochieng anayeonekana upande wa kushoto hapa pamoja na katibu mkuu Francis Paul wameshtakiwa kwa wizi wa sare za wanamichezo zilizofadhiliwa na kampuni ya Nike. Wote wamekanusha mashtaka. Awali mwenzetu Robert Kiptoo akiwa katika studio zetu za Nairobi amefafanua kuhusu mashtaka yanayokabili Arap Soi na wenzake.
Kwanza kabisa, Stephen Arap Soi ambaye alikuwa kiongozi wa ujumbe wa kikosi cha Kenya kule Rio ameshtakiwa kwa makosa tatu. Kwanza, anatuhumiwa kupeleka zaidi ya shilingi milioni 25 pesa za Kenya, sawa na dola robo milioni pesa za Marekani, bila kuwaeleza maafisa wa forodha katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, kwa sababu sheria za Kenya zinasema kwamba endapo mtu yote anasafiri nje na ukiwa na pesa kiasi hicho ni lazima ujulishe maafisa wa serikali. Vilevile Arap Soi anashtakiwa kwa kuiba dola 1200 mali ya Wizara ya Michezo ya serikali ya Kenya katika makao makuu ya wizara hiyo kwa kutumia ulaghai. Aidha, anatuhumiwa kuficha sare za timu ya taifa ya Kenya iliyotolewa na kampuni ya kimataifa ya michezo ya Nike na badala yake kuandikisha kwamba wao walinunua. Inasemekana kwamba walificha hizo sare kiasi kwamba wanamichezo wa Kenya hawangeweza kuzipata kwa wakati ufao, na kuna baadhi yao waliweza kukosa.
Naam, ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zuhura, kwako tena.
Shukran Peter Musembi. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, ni kuhusiana na swala la ajira na vijana hasa waliofuzu chuo kikuu. Abdul Hussein utamwona hapo sasa hivi wa Kenya, anasema serikali zetu hazitoi fursa ya ajira kwa wahitimu wa vyuo na hazifundishi namna ya kujikwamua kimaisha. Eldad Masele anasema hakika elimu inayofundishwa Afrika ni elimu ya kwenda kumfanyia mtu kazi, lakini sio elimu ya kufanya kazi yako mwenyewe. Na Tifu wa Kusini anasema wasomi wengi wa Afrika hawajajiweka katika mfumo wa kuitumia elimu yao kama plan B dhidi ya matarajio yao. Lazima uwe mbunifu ukiachilia mbali na taaluma yako. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa.
Mimi ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhra Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.
Kulala unono ni kufanya.